Lakini on the other side tupo na Naj na amestep in kwenye Refresh na kuzungumza machache, mojawapo ni kuhusiana na mziki wake. Mashabiki wengi wamekuwa wakiuliza maswali kuhusiana na mziki wa Naj. Tangu ameingia katika mahusiano na Baraka the Prince, hatuone akiachia kazi. And mashabiki wamekaa wanasubiri hizo kazi, hakuna kazi inayotoka. Sasa kupitia Refresh ya Wasafi TV, Naj anatupatia majibu kuhusiana na maswali mengi ambayo yanaulizwa kwamba maybe inawezekana yeye kuingia mapenzini kumemnogea, mpaka haachi kazi. Ukizingatia Baraka ni msanii mzuri tu, yeye anaachia kazi lakini Naj haachii. What's happening?
Alafu unajua sishangae kwa sababu wanaweza kahisi kwa sababu toka nilivyoanza kuwa kwenye relationship na Baraka wanaona kama kazi ndo zimestop. No, actually kiukweli ni mtu ambaye ananisupport kwenye mziki. Hata saa ingine tunaendaga studio wote tunafanya mziki, ananipush tena, yani haingiliani na mie mziki wangu. If anything, sometimes tunagombana, anaweza kaniambia twende studio. Twende studio kufanya kazi. Naambia no, not now, not. Yani ni mtu ambaye ananipush kwenye mziki, lakini sio mapenzi hajaingiliana na mziki wangu kabisa. Umeona? Sema tu ni mimi mwenyewe binafsi sijajipanga vizuri kurudi kwenye mziki. Lakini ningependa pia kuambia mashabiki zangu kwamba na kazi tayari nimeziandaa na nyimbo mbalimbali, sio za kwangu tu peke yangu, hata na featuring Baraka pia tunazo kama mbili tatu hivi. Ni kiasi tu cha kusema tu when naziachia, lakini mapenzi hajaninogea kiasi hicho mpaka nikasahau passion yangu ya muziki. Yeah.
Watu wanasema uelewi.
Yeah, nimeshikika.
Hatari.
I mean, I'm very thankful by the way kuwa na mtu ambaye anampenda na anaonipenda and tuko very serious, na ni ngumu sana, unajua mapenzi yani sometimes unajikuta yani kudanganya, wanadanganyana nini na nini, naona hata kwa marafiki zangu, lakini namshukuru Mungu niko kwenye sehemu sahihi. Naiona kabisa niko kwenye sehemu sahihi. Unajua ukishamjua mtu wako.
Kwamba atarudi tu.
No, sio hivyo, yani ukishamjua, mimi Baraka kiukweli namjua. Unajua almost 7 years, 6 years, well 6 years nakimbiza 7 years. Vitu vingi yani mtu ushamjua, ushakaa naye, yani hata anaweza kakaa pale, yani mood yake tunaweza nikaisoma. So sometimes vitu vingine unaletewa letewa, inabidi pia ujiulize umeletewa kwa nia gani, unajua? Alafu pia sisi tuko kwenye industry ambao yani unaangaliwa na kuna watu wanaokupenda, kuna watu ambao hawakupendi. So ukishaingia kwenye industry kama hii, vitu vya kuletewa utaletewa. Yani wewe kubali na hali yani kwamba yani utaletewa. Umeona? So ni kitu ambacho yani unabidi tu uwe strong psychologically uwe strong na umjue tu mtu wako. Umeona? Lakini kama sijui nini na nini, mie kiukweli I think me to me niko tofauti. Naweza nikasema. Of course lakini kama kikitokea kabisa issue kabisa mwenyewe naweza nikasema, lakini so far sijapata issue yote ya kunifanya sijui nihisi sijui kama walimwengu wanavyohisi, no.
Una moyo wewe? Una moyo mkakamavu.
Ndio maana nikasema mimi niko tofauti kidogo.
Taki kusikia.
Sio sitaki kusikia, na mimi nataka yani evidence, yani nijionee mwenyewe, unajua. Sio tu hivi kuambiwa, sijui kusikiliza, sijui maneno maneno. Vitu kama hivyo mimi havini break. Na pia mnaweza mkaniletea na pia ninaweza nisipindue.
Unasema?
Wanaweza kaniletea na pia nisipindue, so inategemea na spirit yangu.
Umeshikwa uelewi.
Kiukweli nimeshikwa. And wasikuwe yani kufikiria yani sijui kuchokonoa maisha ya watu, vitu kama vile, kwa sababu at the end of the day mapenzi ni ya watu wawili. Umeona? So kikubwa tu waendelee kutusupport. Wanaotukubali waendelee kusupport, ambao hawatukubali it's okay.
Waache mafaili yao ya ajabu ajabu.
Wafanye wanavyotaka kufanya, lakini yani mimi si deal na watu ambao ni hawaniongezei kitu chochote maishani mwangu. Umeona? So alafu at the end of the day huwezi kumstop mtu eti kuongea au kufanya anachotaka kufanya. So it's okay. Whatever happens happens.
Ila pia tunafahamu sasa hivi dunia inapitia wakati mgumu kidogo kutokana na maambukizi ya virusi vya corona ambavyo vimeenea duniani kote. Na tumepiga story na Naj na ameweza kuzungumza kuhusiana na familia yake jinsi gani ina deal na maambukizi ya virusi vya corona huko Uingereza, na ameweza kuzungumza machache kuhusiana na hilo.
Kiukweli hata mie nilivyokuja, nilivyoondoka kule home, corona ilikuwa ni haijawa hivyo.
Ulivyoondoka wapi?
Nilivyoondoka UK, London. Yani corona ilikuwa Haijaleta yani, ilikuwa impact yake sio mbaya sana. Lakini almost like a week and a half later niko huko sasa ndo naanza kusikia hata kwa ndugu zangu, yani it's like, it's breaking out really fast. Na ilivyokuwa na break out, ilikuwa na break out yani haraka kwa haraka sana. So sikuiacha kiukweli, hiyo hali sikuiacha iko hiyo. Na mimi nimekuja hapa hapa yenyewe nilipofika, there was no coronavirus in nani Tanzania. But kikubwa ni kuomba Mungu na namshukuru Mungu, I'm safe, I'm healthy, kwa sababu obviously nimekaa mwezi, by now dalili zingekuwa zishaonekana au ningekuwa nishaonekana kabisa yani. Yeah, but I'm thankful that I'm okay. Na naendelea kumshukuru Mungu na nitaendelea kumwomba Mungu. Naweza nikasema I'm happy kwamba familia yangu na marafiki zangu wako salama, kwa sababu obviously with the coronavirus kule is a lot more intense than hapa Bongo. Lakini alhamdulillah wote wako salama na haijawa affect, so far so good. So yeah, I'm thankful for that.